Chisano JR, habari yako?
Shwari.
Kabisa.
Tamam.
E bwana, miaka 4 iliyopita ndio mara ya mwisho Simba kucheza fainali ya kombe la CRDB Bank. Safari hii amerejea chini ya kocha Steve Barker. Manake miaka hiyo kama mtoto amezaliwa, sasa hivi anakwenda chekechea. Ndio Simba anarejea katika fainali ya CRDB Bank. Ni kitu gani ambacho kimebadilika kupita ile miaka 4 mpaka Simba hii ya Steve Barker leo wanarejea katika fainali ya CRDB Bank? Kwa wewe unavyokitazama kikosi cha Simba.
Miaka 5.
Miaka 5.
Mimi naamini Steve Barker kuna namna ameibadilisha Simba. Sio kwa sababu tu imeingia fainali ya FA, lakini angalia hata timu yao inavyocheza. Yeye na wachezaji aliowachukua dirisha dogo, alioingia dirisha dogo, kuna namna timu ameitengeneza imerudi kwenye level ya kushindana. Bado hawajajipata kwenye level zao zile, lakini at least unaiona timu inaweza kushindana. Na tangu alivyofanya Didier Gomes da Rosa mwaka 2021 hapakuwahi kutokea kocha yoyote aliyoipeleka Simba fainali ya kombe la FA. Hata Fadlu Davids alikwama. Nusu fainali alifungwa na Singida Black Stars. Lakini nenda kwenye ligi. Fadlu Davids angalau alishindana Yanga hadi mwisho wa ligi. Steve Barker hiyo nafasi anayo. It's either ashinde ubingwa wa ligi ama apoteze, lakini unamuona atopoteza kwa pointi nyingi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amefanikiwa kuwarejesha Simba angalau kwenye siku walizokuwa wanazifikiria zitakuja kutokea, kucheza fainali ya FA. Na mimi kwangu nikiangalia namna ambavyo timu inacheza, unaona kabisa ule ni mkono wa kocha, sio hamasa, yule mwalimu. Yaani timu yake inavyocheza kwenye ile system tunajua hii system ya mwalimu hii, sio hamasa ya nje ya uwanja hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Steve Barker ameibadilisha Simba kwa kiwango kikubwa, na kinachotakiwa ni wao wampe wachezaji wazuri msimu ujao. Ana nafasi kubwa sana ya kwenda kufanya vizuri msimu ujao, lakini kwa sasa huwezi kupinga wala kubeza ubora wake yeye na wachezaji wake, na unaona kuna muda anafanya mabadiliko ambayo kweli kiufundi anakuwa na msaada, tofauti na namna ambavyo watu wengi huwa wanafanya hesabu ili mradi ziishe. Lakini Barker amekuwa ni mtu ambaye sababu zake anazitumia wisely, anajua nini anakitaka. Kwa hiyo kiuhalisia ni mwalimu ambaye kwangu mimi namuona, sijui alichelewa wapi, lakini huyu ndio kocha wa Simba alikuwa anatakiwa.
Huyu ndiyo kocha Simba ambaye alikuwa anatakiwa. Hapo hapo Chisano, tushatambua wakina nani wanakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho msimu huu. Ni Simba Sport Club dhidi ya Azam FC. Kidogo tuguse hapo alafu tutajikita zaidi na kikosi cha Simba. Unaitazama itakuwa ni fainali ya namna gani kwako?
Fainali nafikiri inaweza kuwa ngumu, japokuwa siwezi kugarantii hicho kitu kwa sababu wanaocheza ni watu wengine, lakini ninachokiona kwa ubora wa hizo timu mbili, naona uwezekano upo wa mechi kuwa ngumu, lakini kuna baadhi ya mambo tunatakiwa kuyazingatia. Azam wana mwalimu mzuri kuliko mwalimu yoyote, na mimi kwangu Ibenge ndo anafaa kuwa kocha bora wa msimu. Labda Steve Barker ashinde ubingwa wa ligi, lakini ikitokea amekosa, hakuna kocha ambaye ameongoza timu yake kwenye mechi nyingi kuliko Florent Ibenge, na sio hivyo tu, alafu ana clean sheets nyingi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo kiuhalisia utagundua sasa hivi ukiwaweka kwenye mizani Simba na Azam, Azam anaonekana on paper bado yuko chini ya Simba, lakini kiuhalisia uwanjani Azam ana uwezo wa kumtoa kamasi Simba. Nimeshaona hivyo mara nyingi, Azam anamfunga Simba, lakini kama haitoshi, huu ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili. It's either mmoja wao amalize msimu akiwa trophyless, hana kombe hata moja. Na ni jambo ambalo Azam hawezi kulifurahia kwa sababu wanaona tushafika hadi finali tena, alafu ndo tunaojeje kugawa ubingwa. Kwa hiyo kiuhalisia mimi nawaona Azam wana wakati mgumu wa maandalizi ya michezo dhidi ya Simba, lakini kila mchezaji anapaswa kucheza akijua ile ni sikukuu ya kitaifa. Kwa hiyo aburudishe watu mara kadiri anavyoweza, kwa sababu kiuhalisia ukishaita burudani ya taifa, maana yake watu wote kutoka maeneo tofauti tofauti wanakuja. Sasa inabidi uweke mazingira ambayo atawafavor watu wote.
Kwangu mimi ukiwaangalia Azam unaona wana wakati mgumu, lakini nafasi ya kushinda mechi ipo. Kwa Simba pia vile vile wana mechi ngumu dhidi ya Azam, lakini nafasi ya kushinda bado wanayo. Mara ya mwisho kukutana kwenye viwanja kama vile ilikuwa mechi yao nusu finali dhidi ya Azam na Ngwanda sijaona Mtwara. Dube alipiga goli la ushindi kama sikosei ile mechi. Golikipa alikuwa Ali Salim. Kwa hiyo kiuhalisia mimi wachezaji wa Yanga na Simba kuelekea kwenye fainali. Yes, Simba na Azam kuelekea fainali. Simba na Azam wote wanapaswa kuwa makini. Azam ubingwa wa ligi hawezi kupata. Ile FA chance ipo. Simba ubingwa wa ligi anaweza kupata, FA chance pia ipo. Kwa hiyo kwangu mimi nategemea na wao wamejiandaaje na hizo mechi. Uzuri zinachezwa wakati tushamaliza ligi.
Hapo hapo ukimtazama mwalimu Steve Barker, ni maeneo gani yamekuwa bora zaidi na huenda labda akaamua hatima ya Simba katika msimu huu kubeba mataji ama kubeba taji lolote katika msimu huu wa 2025 2026?
Beka sehemu ambazo zinamtia kiburi ni kwenye mabeki hapa, anarusha Rock pamoja na yule Ture, Ismail Olivier Ture. Hao ni wachezaji wawili ambao wameipa Simba nguvu kwenye eneo la ulinzi, hususan kwa mabeki wa kati. Na ukienda pembeni ana Nickson Kibabage. Kwa hakika anajua atakuwa anampa jeuri. Umri wa Kibabage ni mdogo, ameshacheza mpira wa kushindana kwa level kubwa tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo kushindana na hizi changamoto zinazoikumba timu kwake yeye sidhani kama itakuwa ni story kubwa. Lakini kiuhalisia unatazama kikosi cha Simba kilivyo sasa hivi unaona yes, licha ya kwamba kuna Libasse, kuna Aura, kuna Chama, Mpanzu anza kama force number 9. Hii hawa wote tunavyowaona wanavyocheza ni kutokana na system ambayo Beka ameiandaa mazoezini. Kwa hiyo sio mwalimu ambaye amewaacha tu wacheze wanavyotaka. Kwa discipline bwana, mtacheza hivi na itawapa matokeo haya na matokeo yake tumeyaona. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia yes, wachezaji waliokuja dirisha dogo ndio chanzo cha kuifanya Simba ifanye vizuri. Chama hapendi kufungwa, hapendi kudraw. Ukimwangalia Mpanzu naye alionekana kama kashaanza kuchoka, lakini mimi najua ni kwa sababu alikuwa haioni future ya club. Kwa hiyo sasa hivi anaiona future ya club, anatulia.
Sasa hapo hapo ulipomgusia Elie Mpanzu kuchoka, kwamba mwanzo alikuwa kama hiyo ni future hivi ya klabu inataka nini, lakini sasa ameipata. Wanasema miongoni mwa vitu ambavyo vimewabeba Simba, hiki ambacho anakionyesha msimu huu ni kutokuwa na wachezaji wao hawajacheza michezo mingi. Unakubaliana nacho hivi kwamba hawajatumika sana kwa misimu mingi? Unakubaliana nacho na hili jambo?
Hapana, labda wasijue anamlinganisha na nani. Kama ni wao kwa wenyewe basi wakae hizo siku zao zote mpaka watakapomaliza, lakini kiuhalisia mimi kwangu Beka amekuwa mfano mzuri kwa sababu amekaa muda mfupi. Na hata wachezaji walioingia kina Libasege wameingia kwa muda mfupi. Sasa wale ndo wameenda kumtia chachu Mpanzu. Wale ndo wameenda kumtia ndimu Mpanzu, wamewaka. Kwa sababu Mpanzu kiuhalisia mwanzo alionekana kama ameanza kuflop taratibu, alikuwa kapotea. Ghafla bwana amerudi. Kwa nini ukiuliza utagundua tu ni ujio wa Anicet Oura na Libasege. Zile namba ukileta michezo uchezi. Alafu kuna Chama pale. Uchezi. Kwa hiyo mazoezi ni lazima kwake, lakini kiuhalisia mimi nikiangalia Mpanzu kwa ligi inavyokwenda na nature ya ligi yetu ilivyo, atafunga sana. Labda itokee tu akose huduma ya mipira kumfikia, lakini Mpanzu atafunga sana. Anatumia miguu yote miwili, ana kasi, anajua kupiga chenga, anajua kutafuta nafasi ya kuombea mpira awe na madhara. Ana vitu vyote vile vya kiufundi ambavyo unaweza ukamhukumu ukasema yes, huyu ni mchezaji wa daraja la juu. Kwa hiyo kwangu mimi Mpanzu si mchezaji wa kawaida kama ambavyo watu wengine wanataka kutuaminisha. Na mimi ni mchezaji mkubwa mzuri, lakini kuna nyakati wachezaji huwa wanapitia, especially kama yeye aliyomkuta Arsenal pale. Kwangu mimi naamini, sorry, kwa mfano kama yeye Mpanzu alivyokuwa AS Vita. AS Vita wakati uko kule Mpanzu alikuwa anaonekana star. Baadaye kwa kutokucheza akaonekana kawaida. Lakini alipokuja Simba alianza akawa star. Alafu ghafla akaanza kupotea, akapotea mwanzo wa msimu akawa amewaka. Sasa hivi tunapomzungumza Mpanzu yupo kule ujue. Anafunga na nini. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye nafikiri kilichokuwa kinamnyong'onyesha alikuwa amezungukwa na kina nani? Alizungukwa na Kibu huku Mutale. Hata mimi nisingeweza.
Hata wewe.
Hata mimi nisingeweza. Ila hapa una Chama, kompyuta, huko una Libasege, Arjen Robben, huku una Anicet Oura. Hapo mzee lazima hata kama uwezi boli, lazima uwake. Kwa sababu kiuhalisia watu wanaocheza nyuma yako wanakushawishi. Unajua kuna kitu watu wengi huwa wanakisahau. Wachezaji wanapoingia kwenye timu, kinachowafanya wanapanda viwango ni huwa inajalisha anacheza na nani, anafundishwa na nani, anafanyia mazoezi wapi. Sasa ukishakuwa kwenye klabu ambayo nyuma yako umezungukwa na Chama, huku kuna Libasse, huku kuna Anicet. Wewe hapa lazima uwake, watu watakulaumu kwa sababu waleta huduma wapo wamekuzunguka. Wewe utaulizwa mbona utumii huduma unazoletewa? Ndio maana leo hii mimi nina uhakika, japo kwa najua hawasemi, lakini nina uhakika Yanga wanajuta. Kwa nini tu walimwacha Chama wakamchukua Dumbia? Kwa nini waliacha Aucho wakasajili Balakonte? Sio umenipata? Wamefeli, imebidi walete watu wengine. Okelo. Haya, hapa akaongezeka. Hapa kaja akaongezeka Damaro kama eneo la Lidia Aucho. Damaro ambaye pia kaja anakaa benchi. Kwa hiyo uhalisia unawaona kina Mpanzu sasa hivi wanawaka kwa sababu ana watu wanamtia hamasa. Kwanza Mpanzu asipofunga hiyo shauri yake, kwa sababu basi anaweza kufunga, Anicet anafunga, Chama anafunga. Kwa hiyo asipofunga issue ni kwake yeye sasa. Watu watampima performance yake. Bwana vipi mbona unacheza ufunge, wewe unajua nini? Pasi zinaletwa, wewe ndio unakosa. Unajua na Mpanzu amekosa kosa sana magoli. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezaji ambaye kiwango chake mimi hakinipi mashaka. Klasi yake iko juu. Form ndio inabadilika. Kuna siku anawaka, kuna siku anakuwa down. Yes.
Shukrani sana Chisano.
Asante.